Fahamu Thoth. Thoth ni jina la mungu wa hekima, ujuzi, maandishi, elimu na sanaa katika dini ya Misri ya kale. Thoth alikuwa mlinzi wa kalenda ya Misri na alihusishwa na uandishi wa hieroglyphs katika fasihi ya Misri ya kale. Thoth alionyeshwa kama mwanamume mwenye kichwa cha ibis au batamaji. Thoth alikuwa mmoja wa miungu muhimu zaidi katika dini ya Misri ya kale na aliabudiwa kwa karne nyingi. Umaarufu wake ulitokana na jukumu lake muhimu kama mlinzi wa maandishi, elimu na sanaa ambayo ilikuwa muhimu sana kwa jamii ya Misri ya kale. Thoth alikuwa pia anahusishwa na uwezo wa kutambua uovu na kumaliza migogoro ambayo pia ilikuwa muhimu kwa watu wa Misri ya kale. Kwa kuongezea, Thoth alikuwa ameunganishwa na uwezo wa kusafiri kati ya ulimwengu wa miungu na dunia ya wanadamu, ambayo alikuwa muhimu kwa wafuasi wa dini ya Misri ya kale katika maisha yao baada ya kifo. Hivyo Thoth alikuwa mmoja wa miungu muhimu sana katika dini ya Misri ya kale na umaarufu wake uliendelea kuongezeka kadri zama zilivyokuwa zinaenda mbele. Katika dini ya Misri ya kale, Thoth alihusishwa na uwezo mbalimbali wa miujiza. Hapa chini ni baadhi ya miujiza ambayo imetajwa katika hadithi na maandishi ya kale. Moja, uwezo wa kuunda maandishi. Thoth alihusishwa na uwezo wa kutengeneza maandishi ambayo yalikuwa na nguvu ya kipekee za kiungu. Maandishi yake yaliaminika kuwa na uwezo wa kumwokoa mtu kutoka kwa matatizo, kuondoa uovu na kuponya magonjwa. Uwezo wa kuhifadhi rekodi za muda mrefu. Thoth aliaminika kuwa na uwezo wa kuhifadhi rekodi za muda mrefu, maisha ya wanadamu, matukio muhimu ya kihistoria na maelezo mengine muhimu ya kijamii na kitamaduni. Namba 3, uwezo wa kutatua migogoro. Thoth alihusishwa na uwezo wa kutatua migogoro hasa kwa kutumia busara yake na ujuzi wa kipekee. Inasemekana kuwa Thoth alikuwa na uwezo wa kutatua migogoro kati ya miungu wengine na hata kati ya miungu na wanadamu. Namba 4, uwezo wa kuongoza wafu. Thoth alihusishwa pia na uwezo wa kuongoza wafu katika maisha ya baada ya kifo. Inasemekana kuwa alikuwa na uwezo wa kuwasaidia wafu kuvuka mto wa chini uliokuwa unawakabili katika maisha baada ya kifo na kuwaongoza kuelekea maisha yao ya baadaye. Namba 5, uwezo wa uponyaji. Thoth pia alihusishwa na uwezo wa kuponya magonjwa na kurejesha afya kwa wale walioathirika. Inasemekana kuwa alikuwa na uwezo wa kutumia ujuzi wake wa tiba na dawa ili kurejesha afya ya wagonjwa. Hizi ni baadhi tu ya miujiza ambayo Thoth alihusishwa kuwa nayo katika dini ya Misri ya kale. Inasemekana kuwa alikuwa na uwezo wa kipekee ambao uliwapa watu matumaini na ujasiri katika maisha. Katika imani ya dini ya Misri ya kale, miungu haikufa. Kwa maana hiyo, kama wanadamu walikuwa wanachukuliwa kuwa na uhai wa milele na kuishi katika ulimwengu wa miungu. Thoth hakuwa na kifo kama vile tunavyoelewa kifo kwa wanadamu. Katika imani ya Misri ya kale kulikuwa na imani ya kwamba miungu walikuwa na uwezo wa kujiweka hai kwa milele na walikuwa na mamlaka ya kuhusika katika maisha ya wanadamu. Baadhi ya maandishi ya Misri ya kale yanadokeza kwamba miungu ilikuwa na uwezo wa kujibadilisha kuwa aina nyingine ya miungu au hata viumbe vingine. Kwa hiyo kifo halikuwa kitu ambacho walihusika nacho. Kwa hivyo Thoth kama mungu mwingine katika dini ya Misri ya kale hakufa, kwa maana hiyo kama vile wanadamu wanavyokufa. Hadi sasa dini ya Misri ya kale haijaenea kwa kiasi kikubwa na haifanyiwi ibada katika nchi nyingi duniani. Hata hivyo, kuna wafuasi kadhaa wa dini ya Misri ya kale ambao bado wanafuata imani yao, na katika baadhi ya maeneo ya Misri kuna maeneo ya kidini ambayo yanahusiana na miungu wa kale ikiwa ni pamoja na Thoth. Kwa mfano, katika mji wa Hermopolis ambao ulikuwa kituo kikuu cha ibada ya Thoth katika Misri ya kale, kuna majengo ya kale na maeneo ya kidini ambayo yanahusiana na miungu ya kale ikiwa ni pamoja na Thoth. Kuna pia watalii ambao huzuru maeneo haya ya kale kujifunza na kuona mafanikio ya utamaduni wa Misri ya kale. Kwa ujumla, ingawa hakuna dini kamili ya Misri ya kale inayofanyiwa ibada sana kwa sasa, miungu wa kale ikiwa ni pamoja na Thoth Bado anaheshimiwa na kukumbukwa kama kumbukumbu ya utamaduni huo inaendelea kuishi hadi leo. Kwa ujumla, Thoth ni mmoja wa miungu muhimu zaidi katika dini ya Misri ya kale. Anahusishwa na uwezo wa kipekee wa kutatua migogoro, kuhifadhi rekodi za muda mrefu, kuunda maandishi, kuongoza wafu katika maisha ya baada ya kifo na uponyaji wa wagonjwa. Ingawa dini ya Misri haijafanyiwa ibada sana kwa sasa, kumbukumbu ya utamaduni huo bado inaendelea kuishi hadi leo, na miungu wa kale ikiwa ni pamoja na Thoth bado anaheshimiwa katika maeneo ya kale na kumbukumbu za utamaduni huo. Endelea kubaki kwa kusubscribe Duga TV, mahali pekee unapopata vitu vya uhakika.